Haya, kina mama hapo nyuma hoye! Ndugu yetu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa mwaka wa 2023, karibu sana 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 Kituri. Kwa kifupi tu niseme kwamba hapa Kituri imetekelezwa moja ya kiu kubwa sana ya wananchi wa eneo hili. Huko mbele kuna kilimo kizuri sana mpaka cha matunda nayoyapenda yanaitwa maembe, lakini wananchi hao walikuwa wanapata shida ya kufika, na baada ya kupata mazao walikuwa wanapata shida ya kuyaleta huku. Lakini kama ilivyo kawaida ya serikali ya awamu ya sita, yale mambo ambayo yalionekana hayawezekani au yale mambo ambayo yalikuwa yamesinzia sana yameamka. Barabara hii imejengwa kama ulivyoitembelea, na kwa umahiri wako na kwa weledi wako na uzalendo wako umeyaona yaliyotendeka. Basi utakachotuambia hapa leo sisi tutakipokea na tutafurahi, na maelekezo yote uliyoyatoa pia yatatekelezwa, hayataacha nyuma. Wananchi wa Kituri na wananchi wa Mwanga, niwaambieni tu kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta hii ya barabara imeamua kututoa Mwanga kimasomaso. Hata hivi nimetoka bungeni, bajeti inaendelea, miradi yote mnayoifahamu nyinyi kwenye kata zenu itatekelezwa, miradi yote ya barabara pamoja na miradi mingine yoyote ile. Mama Samia Suluhu hoye! Nani anazungumza habari ya mwingine zaidi ya Mama Samia Suluhu? Nani anazungumza mwingine zaidi ya mbunge wake na madiwani wake? Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jembe letu, oye! Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya, Mheshimiwa mbunge, wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa madiwani, viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo, wanahabari, wana TARURA, natambua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 kwanza zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kutembelea na kukagua na kujionea ujenzi wa mradi wetu ambavyo unaendelea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunafanya hivi ikiwa lengo kubwa ni pamoja na kwanza kujiridhisha juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika, lakini la pili tunaenda kuangalia thamani ya matumizi ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na inaendana na muonekano na matokeo ya mradi, ikiwa lengo ni pamoja na kuhakikisha fedha ya umma ambayo inatumiwa na kwa dhati kabisa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaenda kuleta tija na afya kwa Watanzania, kwa ustawi na maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio watu binafsi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hivyo, itoshi kusema kwa dhati kabisa, kwanza niungane na Mheshimiwa mbunge kupongeza kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mingi hayajatosha, makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini haitoshi, kama haitoshi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pia nichukue fursa hii nikupongeze pia kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo tumeendelea kufanya katika miradi mbalimbali ambayo imepita. Hongera sana, unafanya kazi kubwa, Mungu akubariki sana. Lakini kwa upande wa mradi huu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, napenda usikie neno langu la mwisho ambalo nitatamka. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pia niwapongeze kamati za siasa, kamati za usalama na ndugu viongozi mbalimbali. Baada ya kusema hivyo, niwashukuru na kuwapongeza pia wana TARURA, mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Bila kusahau viongozi wa halmashauri, mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji, hongereni sana kwa dhati, mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, haitoshi kusema, baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka, Mwenge wa Uhuru umejiridhisha nyaraka zipo vizuri, hakuna tatizo lolote. Lakini sambamba na ukaguzi wa nyaraka, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ambacho napenda kusisitiza, tunafanya kazi hizi kubwa kuhakikisha tunaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini isitoshe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, natambua mradi umekamilika, lakini upo katika retention. Tujitahidi kipindi hiki ambako kiko katika matazamio ya mradi, bado tuendelee kusimamia viwango na ubora ili mradi huu uende kuleta tija na afya kwa wana Kituri, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, itoshe kusema majumuisho.
Ujumla baada ya Mwenge wa Uhuru kukagua na kutembelea mradi, toshi kusema Mwenge wa Uhuru umeridhia mradi na